Hello, hello, hello. My name is Sarah, as you already know, WYP, World Youth Power, session call You4I1. And today, I'm not going to let him introduce because it's you guys who asked him to come back. So the reason you are back, because a week ago, the video that you took, your answers helped so many. Now, a lot of people recommended you to come back as soon as possible. So stay tuned kwa majibu ya leo. So I think majibu ya leo itakuwa more fire than last week. Stay tuned. I believe you'll be more blessed. So I think we're just going to go straight to the questions because they can't wait to hear your answers. Kijana wa wisdom. Kijana wa hekima.
Amen.
There you go.
All right.
You remember how we did last time, right?
Yes, I do remember.
Okay. This question said, if society collapsed, what one person would you want to team up with to survive?
Okay. Kama jamii inaharibika, ni nani ambaye naweza nikakuwa partnership with him?
Yeah, so it said, yeah, it's like that, yes.
Okay. So mimi nadhani kitu cha kwanza cha kukimbilia kwa nacho umoja itakuwa ni Mungu. Kwa sababu maandiko yanasema ya kwamba call upon me and I will answer. So na ukianza na Mungu, kwa maana yeye ndio Alpha na pia yeye ndio Omega.
Omega.
So ukianza naye itabidi ataanza pamoja na wewe. So lakini baada ya kukimbilia kwa Mungu ni kuwa tayari sasa kwa yule mtu ambaye Mungu atakayeweza kumtuma. Kwa maana kuna vitu vingi ambavyo vinahitajika watu hapa duniani.
Yes.
So simu yangu ya kwanza itakuwa ni mbinguni. Lakini matarajio yangu yatakuwa ni mtu gani yule ambaye Mungu atakayemtuma.
Nyumba ya mbinguni.
Tunaona mara nyingi sisi Wakristo tunaomba, lakini tunashindwa kukumbuka ya kwamba Mungu anatumia watu kujibu maombi.
Yes.
Ukiangalia Kristo alipokuwa katika safari yake kuelekea msalabani, alikuwa tayari ameshachoka, akifikia muda ambapo hawezi tena lolote. Japokuwa Baba alikuwa tayari ashamuomba Baba, lakini Mungu pia aliweza kumtuma mtu akaja akamsaidia msalaba. So kama kweli jamii inaharibika, nitakimbilia kwa Bwana.
Kimbilia kwa Bwana.
Na jambo la pili nitakalolifanya ni kuangalia ni nani ambaye Mungu aliyemtuma ili tuweze kusolve hii problem.
Unasikia kijana wa hekima. Majibu inaanza. The wisdom answers. Thank you. So this one said, be rich and unpopular, or be famous and broke.
I think be rich and unpopular. Or nisemaje?
So be rich, ukuwe tajiri na usijulikane, na wala ukuwe maskini na ujulikane na watu wengi.
I heard a broke something.
Yeah, broke.
Broke is to...
So it's the broke that you don't have nothing.
Yes.
Yes. So be rich and unpopular, or be famous and broke.
I rather be rich and unpopular. Yes.
Why?
I think
Why?
Being known, it depends on which kind of famous you want. Because now when you look people, being famous is like doing doing bad stuff.
bad,
So, but it's good to naona na kitu kingine ambacho mimi nasemea kuwa tajiri lakini usijulikane. Kuna vingi utafanya kwa siri.
Yes.
Unaona, kwa leo watu wengi wanatoa ili wajulikane na watu.
Ili wajulikane, yes.
Unaona, lakini kuna wale ambao Mungu anawajua Kuna wale ambao watapata ufalme wa Mungu na mimi na wewe hatujawahi kuona hata madhabahuni. Mimi na wewe hatujawahi kuwaona hata wanatoa sadaka. Kwa sababu gani? Wenyewe wanasukuma kazi ya Mungu kwa nyuma. Wenyewe wanapeleka kazi ya Mungu bila wewe kujua. Lakini watu hawajui.
Watu hawajui.
So yeah, mimi nataka hivyo.
Actually this question is kind of funny because nowadays so many people but famous mamingi. Especially, bufamous wa masiku, haina hata sema bufamous wa pesa. Bufamous wa siku kwa kutana, especially this app called TikTok. Kuna kutana mtu anajulikana na TikTok mzima. Yaani TikTok yote mzima inamuposte, anajulikana. Angalia sasa. Hana hata sijui anaweza hata kama 5,000 mubenki. Haifiki hata 5,000. Ikikuwa ya mingi labda inaweza kuwa ni 2,000, only God knows. So I think it's better, yeah, to be rich and unpopular other than being, because too many people now, they want to be broke but famous. They want to be known, they're doing so many crazy stuff. Huko unaona mama enda ku TikTok anza kutukanana just to be famous. Iko broke kuliko nenda mkazi kutafuta pesa, anaweza enda ku TikTok kutukanana. This is the meaning of being famous and broke. You don't have nothing, but people knows you. Go find money and stay low key.
Na kikubwa iwe wanakujua kwa lini, kwa lipi. Unaweza kuwa famous lakini wakujue kwa mazuri. So unaona leo na dunia ambayo tunaelekea, mtu yoyote akitaka tu jina, bora afanye ujinga, hata kwa jina la Mungu,
Oh my goodness.
hata kinyume na maandiko, lakini tu watu wamjue.
Jesus. Bora tu ajulikane.
Unaona?
Yeah.
So unakuta leo mtu anataka kusema ionekane tu kama ndio maana Ukristo unadharaulika.
Yes.
Kwa sababu gani? Watu wengi wako mitandaoni, wanaita jina la Kristo, wanaita jina la Mungu, lakini mambo ambayo wanayoyatenda ndio yanadharaulisha hiki ambacho tunakiita Ukristo. So ni vizuri kukua mwaminifu, watu wasikujue, lakini uwe tajiri rohoni au tajiri wa pesa pia. Yes.
So which one would you choose? Tajiri wa pesa, tajiri wa roho?
Mungu amenipatia yote. So nakamata yote kwa ujumla.
Unaikamata yote. Wow.
Yes.
That's good.
Yes. Kwa maana alimbariki Ibrahimu, akumbariki tu kiroho, lakini alimbariki pia na kimwili.
Na kimwili.
So na mimi nimepokea yote kwa Bwana.
Well, that's fair enough.
Amen.
Moto kinywani. Na usiende kanisa unaomba kisha unarudia njala, unakula ugali na chumvi.
Yeah, Yesu hakutaka hivyo. Aligawana mikate, aliona watu wasiendi njaa, akasema hapana, tabidi nishawabariki kiroho.
Hakuna maisha ya broke.
Maandiko yanasema hivi, mtu ataishi kwa mkate tu, lakini katika kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. So maana yake kuna maisha ya kiroho na pia kuna maisha ya kimwili.
Na maisha ya kimwili. Yes.
So ukikuwa na ya kiroho peke yake, ya kimwili atakushinda.
Yes.
Ukikuwa na ya kimwili sasa peke yake, ndio utaenda utaangauka sasa, unaafia huko direct.
Ya kiroho.
So inabidi uwe na yote. Maana Kristo alituletea maisha ya mwili na pia maisha ya roho. Ndio maana alitupatia nguvu ya kumshinda adui.
Ya, lakini tukiangalia watu wote wa zamani ambao walimtumikia Mungu kwa haki na kweli, sijaona mtu ambaye Biblia inashuhudia alikuwa maskini. Labda useme Ayubu, na sio Ayubu aseme alikuwa maskini, ilikuwa ni jaribu ambayo Mungu alimtuma shetani amjaribu, lakini hakukuwa maskini. Ni Mungu ndo aliruhusu shetani amjaribu kwa sababu ya imani. Lakini ukiangalia wengine wote, hakuna mtu mwenye Biblia inasema aseme alikuwa maskini, alikuwa nini. No. So please focus on God.
Yes.
So this question is said, what's a song you play to feel happy, excited, and relaxed?
That's a nice question. So kuna nyimbo moja ya mwimbaji mmoja anaitwa Nathaniel Bassey. Anasema inaitwa Yahweh Sabaoth, Yahweh. I like that song. Yeah, most of the time kama niko vitu vingi, especially stress at school, I usually play that song. So iko kama ni Nyimbo ya vita, lakini pia inakuwa inashusha kwangu mimi, inakuwa inashusha stress.
Okay.
Yes.
So when you listen to that song, how do you feel? Because there is a time that you can listen to a song and you feel like you are somewhere else. Even hata kama kwa hii dunia unajisikia vile uko sehemu fulani, hata kwa nyimbo ya kidunia, nyimbo ya Mungu, unajisikia tu kama uko sehemu nyingine, unajisikia vile na watu kama watu wako around, unafeel yani presence ya ile nyimbo inafika na kufanya unakuwa vile mtu mwingine. Sometimes unaweza kuwa hata mtu mwenyewe hauko pale because all your mind is there. So what's that song like? Ile nyimbo inakutega mu spirit gani?
Hiyo unasema ni kitu kikubwa sana na nahitaji kusema zaidi. Unaona nyimbo inakujaga sio tu kuiimba ndio itakupeleka ambapo unataka uende, lakini kuelewa yanayosemekana ndani ya nyimbo. So mi nikisikia ile nyimbo inakuwa inabadilisha kwanza, japokuwa naweza kuwa kimwili, sizungumzii kwanza kiroho, nazungumzia kimwili. Naweza kuwa kimwili, lakini kwa sababu ya ukaribu ama mahusiano na maneno yanatoka mnyimbo, inanibadilisha.
Inakubadilisha.
Inanibadilisha. So tukienda kiroho ni kama mawazo yangu yanakuwa yako mbinguni, na Bwana.
Iko somewhere else.
Yeah, hata kama uko katika unaona ushaona hapa defeat, kwa sababu ukiwa vitu vya shule kuna muda kweli unaona umeshindwa,
Ukisikia ile nyimbo unaanza.
lakini ukisikia maneno ya nyimbo, ukisikia nyimbo ni kama unaona Mungu iko katika kazi yake na shughuli yake katika kitu ambacho unachokifanya.
Wow, that's good.
Yeah.
That's good. Akisikia ile nyimbo anaanza na malaika. Malaika Gabriel na wengine. Uko makini na nyimbo yako na wewe. Usikiliza nyimbo za Mungu zina raha.
Amen.
Kwa sababu kuna nyimbo ya Mungu yenye nasikiaka inakufanya unajisikia kutokana na shida yenye uko. Kuna nyimbo yenye unasikiaga unajisikia kama huu mtu, hii ni message yangu. This is my message. Sasa vile ipo nyimbo yenye mimi napendaga, nimesikia nifurahia sana. Ile inaendaga Mungu ni mmoja tu. Ashera Tagalio. Nikisikia ile nyimbo nasikiaga nabarikiwa, naonaka saa vile masinga ziko zinakatika, naonaka zile saa vile kila kitu kinabomoka, kila kitu kilikuwa kinazibiwa, naona saa vile kinafunguliwa. Yaani nasikia saa vile niko mu presence ya moya hivi fulani, especially kama nikisikiza na headphones.
Yes.
Ndio mtaniita mpaka mtachoka. So ni swali ya nne. So this question said, what is the most fun thing you have experienced recently?
I think to know Jesus
So it said recently.
recently. I feel the conference that we had.
I was about to say the same thing. Don't steal my mind.
Yes, yes.
Don't steal my ideas.
The conference, this Christmas conference was so amazing. So I think give me big experience and deeper, deeper experience in the presence of God, which I never experienced before. So that's why I usually say that God is a God of dimension. The way we know Him, the way also we know ourselves.
Yes.
So I think this experience that I had on this conference made me to know myself even more, even the part of my calling, so and my purpose. So yeah, I really had fun in this conference.
It was super duper fun.
Yes.
You missed. But if we had another one next year, I'm telling you, don't miss.
Please don't.
Usimisi. Kata tiki yako mapema. December 25th, 2025. Kuna conference ambayo inakuja ya mwisho. So I think that was the last question. I don't know if you want a bonus or I can go to my question.
I can take a bonus.
Okay, I'll give you a bonus.
All right.
So this question said, what is a thing you have experienced that changed your life?
Deep question. I don't know if I may say a person or a thing.
So I think you can say anything, like you can say anything. It could be a person, it could be an event that happened, it could be anything that happened that changed your life.
I think my encounter with Jesus Christ changed my life forever. Yeah, so I may say that I was Muslim before, and a lot of people knows that. But I encountered Jesus Christ. It was on the Ramadan month. So I was fasting as a Muslim. So that's
So Muslim, they're gonna call you a bad boy.
Yes, but it was like last 10 days of Ramadan month. That's when I Yes, like 24th days, and I encountered Jesus Christ.
Ulishafunga miezi, ulishafunga masiku zote.
That changed my life forever. So yeah, and one day I believe that when it's the right time, I will share my testimony, and I believe that it will change also a lot of people's life. Yes.
Wow, that's good. We really can't wait. I think they're gonna call you back because we all want to hear the testimony. Because imagine uko Muslim, because you know the way Muslim respect when it comes to the fasting days, they do respect that. Kisha ulisha fast all those weeks and then almost only like one week left, ndo nafika napokea Yesu. Anyways, that's gonna be my last question. My choice question. I'm just gonna go about like kenye unajibia right now. So ulikuwa Muislamu na hivi unamwamini Yesu Kristo, na kweli kama tumekuita tena hapa ni kwa sababu vijana ambao walikuwa wanatuangalia wakasema kwamba wanabarikiwa na majibu yako na wanakutaka tena urudie ili waweze tena kusikia majibu yako. Swali yangu ya mwisho kwako ni kwamba kijana ambaye kuna tuangalia, aiza kijana ambaye hamjui Mungu, aiza kijana ambaye anamjua Mungu lakini hafati mambo yake. Juu kuna vijana wengi wanaamini Mungu lakini hawafati sheria. Unaweza ukamwambia juu kutoka Muislamu kuingia Mkristo, it's not that easy. It's not easy. So unaweza ukamshauria nini huyo Mkristo ambaye kuna tuangalia sai?
Kitu ambacho naweza nikashauri ndugu ambaye unanitizama siku ya leo ni ya kwamba mwanadamu bila Mungu ni kama uzima wako unakuwa bado haujaanza. Naweza nikasema ya kwamba nilianza kuhesabia siku zangu za kuishi wakati ambapo nilipompokea Kristo Yesu. Kwa maana kuna vingi ambavyo niligundua kwamba nilikuwa sijajua, lakini nikaanza kuvijua. Kuna maisha ambayo nilikuwa niko nayo zamani ambayo yalikuwa sio mema, lakini kwa leo naona ya kwamba ni mema kwa sababu tu ya kumjua Kristo. So mahali pote ulipo ni vizuri tu kujua ya kwamba Yesu anakupenda kwa hali yoyote ambayo uko ndani, kwa sababu katika maisha watu wanafikiria ya kwamba kwa sababu nimekosea sana, kwa sababu inawezekana umeua, inawezekana umefanya dhambi ambayo unajua kwamba haiwezi kusamehewa.
Amen.
Biblia inasema ya kwamba Mungu amesamehe dhambi zote, na Kristo pale msalabani alisema ya kwamba yote yamekwisha, yamekwisha kwa ajili yangu mimi pamoja na wewe.
Amen.
Na kama alikuja kwangu ambaye nilikuwa niko mumafungo ya siku 24 na akakuja kwangu mzima mzima, nikaweza kumpokea na kubadilika, Ila atakosaje kuja katika maisha yako?
Hallelujah.
Badili maisha yako, mwache Kristo ayatawale siku zote, na utaona mwanga na uzima wa Bwana. Mungu awabariki.
Oh my God. Ningemuuliza maswali mengi, lakini mimi najua tunasubiria ushuhuda kutoka kwake. This is WYP session call U4I1. Please drop your comment if you need him back. Bye.